Naam, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya RAJABSYNIC. Kama mara yako ya kwanza kutazama video yote kupitia RAJABSYNIC, ni kuombe tu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila update mpya ambayo tutakuwa na upload katika YouTube channel yetu. Nimekuwa nikipokea message nyingi au na call nyingi ambazo watu wanauliza jinsi ya kujiondoa mtu akiwa amehaki information zako, yaani mtu amehaki simu zako, ukipigiwa simu zinaita kwake, kutumia message na kwake zinaenda. Sasa ni jinsi gani unaweza kuziondoa, kuondoa setting hiyo na kuifanya simu yako mkitumiwa message isiende kwa mtu yoyote. Sasa kwa lugha ya kitaalamu inaitwa call divert. Sasa kwa kifupi naweza kusema ni jinsi ya kujiondoa kwenye call divert. Sasa basi, cha kwanza cha kuzingatia kama wewe kwanza kutazama video yote ni kwamba tusahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Pia angalia video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nimekuwekea maelekezo ya jinsi ya kujiondoa kwenye changamoto hiyo. Najua wengi imekuwa ikiwakuta. Hii ndio sababu mimi kuiandaa video hii. Kwanza kabisa, kama mara yako ya kwanza kutizama video yote kupitia RAJABSYNIC, kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video hii kwa kwanza kupata kila update. Utaenda kwenye faili lako la kupiga simu. Ukishaenda kwenye faili lako la kupiga simu itafunguka kama hivyo. Baada ya kufunguka kama hivyo, utabidi uweke kodi hizi. Utabonyeza nyo, nani, utabonyeza leli leli 21 leli, afu kisha utafanya kama unapiga, utabonyeza kama unapiga. Unaona? Baada hapo utaisubiri. Natumia tablet kwa usishangae mabadiliko hayo unayoyaona. So kwako itaonyesha kutokana na hali ya simu yako. Utaisubiri kwa sekunde kadhaa tu, sekunde 5 6 inafunguka. So hapo utaendelea kusubiri, utasubiri ehe, hapo itakwambia call forwarding else successful. Kwa hiyo hapo kama kuna mtu alikuwa anataka taarifa hawezi kupata tena, na hapo unakuwa umeshakamilisha zoezi letu la kuondoa call divert. Natumai sijafanya makosa katika kukuelekeza jinsi ya kuondoa au kutoa default kwenye simu yako, call divert kwenye simu yako. Sasa basi, kama mara yako ya kwanza kutizama video yote kupitia chaneli yetu pendwa ya RAJABSYNIC, nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, sababu hiyo ndio support tunayohitaji kutoka kwako, ndio support tunayohitaji kutoka kwako. Naomba nikutakie siku njema. Bye bye.